Swali la kwanza kwenye elimu ya sekondari
Kuna utaratibu ambayo umewekwa kwa elimu bila malipo. Nimemaliza shule ya sekondari Msimbazi 2022. Tulipokuwa form 4 ilikuja program ya kulipia chakula. Ile program ambayo mwanafunzi wa form 4 anatakiwa atoe 750.
Umemaliza wapi Msimbazi? Umemaliza chuo, darasa au nini?
Nani form 4
Ukapata division ngapi?
4 29.
4 ya 29. Karibu, karibu.
Tulipokuwa form 4 vile ule utaratibu ndio ukaja wa vyakula. 750 chakula.
750.
750. Mwanafunzi kuchangia chakula.
Kuchangia chakula.
Mwanafunzi wa form 4 ambaye anakaa muda mrefu shule kwa kusoma kwa ajili ya mtihani, mtihani. Kile chakula mwanzo kabisa kinaletwa, wakaja wahusika. Kikapimwa chakula vizuri kingi, kikapigwa na picha. Watu tukasema yes, huu msosi mzuri. Huu msosi mzuri. After that wageni wakaondoka, siku zinaendelea. Kile chakula ambacho ni kila mimi ule muda wa kula, hata nikiingia klasi nikasoma muda mrefu siwezi kuelewa, kwa sababu chakula ni kidogo. Mwanafunzi wa form 4 tofauti na mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ana vitu vingi vya kuvikava vya nyuma huko. Unakuta walimu wanatuforce pale Msimbazi, wanaingia darasani, maana mimi form 4B mimi ndio nimesoma, wanaingia darasani na fimbo zao, ambaye hela chakula hajatoa nani? Wasichana waoga waoga wanatoka mbele, lakini wavulana tunabunda kwanza, tunatulia, tunasikilizia upepo unaendaje. Umeona watu watatoka, kwa nini hela chakula hajatoa? Pigwa bakora sana.
Haya, fupisha maswali ili yote manne tuyapate mapema.
Nilichokuwa ambacho nauliza, hivyo vyakula ni utaratibu ambao serikali wameweka au la? Cha pili,
Ndio. Swala la pili sasa, ndio.
swala pili hapo hapo kwenye elimu hapo, walikuwa wanatutoza pesa za remedial, na hizi mpaka sasa hivi bado zipo, mpaka sasa hivi bado zipo hizo pesa ambazo wazazi wanaumia, ambazo sisi ndio watoto wao. Tulikuwa kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi asubuhi na jioni. Siku nyingine asubuhi saa onekani wala madam, watu tunapiga kelele au tunasoma tu wenyewe.
Asante.
Lakini Alhamisi watu wanaingia 1500, kiasi sana. Ndio tunafanyaje tena? Ndio tushakubali haya. Lakini pia jambo lingine hilo hilo kwenye elimu, ambalo kuna shule ipo Kimara, Kimara Bolani.
La tatu. Yeah.
Hizo shule zipo mbili, kuna Milenia na kuna Bolani, ambapo kule kuna mzazi wangu wa kike na kuna wadogo zangu wawili, watoto wa dada zangu, wa dada yangu mimi, ambapo natumwa kwenda kuwasimamia shuleni, labda kuchukua ripoti zao nini. Nilienda siku moja, shikamoo walimu, salama. Hapa tunadaiwa mchango. Mchango wa nini? 3000. 3000 ya nini? 3000 bwana, ya umeme, ya maji, ya ulinzi. Ya ulinzi. Haya, mimi kutoa mkujero kwa mtoto mmoja akasema, huyo mtoto mwingine vipi? Ah, huyo tatoa tu. Alafu pia kuna jambo lingine wakasema kuwa kuna ofisi
ya walimu inatakiwa itolewe 5,000.
Kwa hiyo umezungumzia mchango wa ulinzi, si ndio?
Maji
Maji, umeme.
na usafi. Sasa nataka kujua.
Mimi ni kijana, nataka kujua kuwa hivyo vitu ambavyo wanavisema kuwa usafi nini na pale sekondari, najua pia shule nyingi pia wanafanya hizo taratibu. Nataka kujua kuwa hizo taratibu zipo katika serikali, mfumo wa serikali au vipi? Pia jambo lingine kuwa usafiri huu wa mwendokasi, nishapanda mara kwa mara pale gerezani na Kimara. Mwendokasi utazikuta zipo mbovu sana. Utajiuliza vipi? Injini yake ipo nyuma ile mwendokasi. Na ukienda Kimara, nimepanda sana pale Kimara Tembo pale, watu tunakaa zaidi ya masaa mawili.
Tuwauliza vipi bwana, mwendokasi zipo chache. Umeona? Kimara Kivukoni, Kimara Gerezani na sehemu zingine. Watu wanachelewa kwenda maeneo yao ya kufanya kazi kwa ajili ya kujenga taifa. Kuna waandishi wa habari, kuna nini. Sasa nitaka kujua kama kuna mhusika hapa wa dati aweze kunifafanulia inakuwaje kwa usafiri ni mdogo wa mwendokasi, na pia kutaka kujua vituo vinajengwa vya mwendokasi inakuwaje, suluhisho upatikane vipi?
Asante sana. Asante sana.
Pia kuna swali lingine bado.
Inatosha, inatosha. Inatosha hii na wenzako nao waseme. Utatumia muda gani? Utatumia muda gani? Dakika? Dakika 10 nyingi mno. Yaani jamani, mnasikia nikiwateua mkifika hapa msipoteze sana muda. Sasa jamani. Sawa eh? Sasa ngoja dogo asimame hapo hapo. Afisa elimu uko wapi? Afisa elimu. Haina shida, tajibu tu. Afisa elimu yuko wapi? Haya wazazi, mpigieni tena makofi. Asimame tu hapa hapa kwanza bwana mdogo. Jambo la kwanza ameuliza kuhusu chakula. Si ndio jamani? Kijana wetu huyu ameuliza kwa uelewa mzuri sana. Na division aliyopata haikuwa nzuri. Division 4 ya point 20 na mimi nampongeza amekuwa muwazi. Lakini division 4 ya point 29, kama hutaweza kupata mzazi anayeweza kustruggle namna kuendeleza, inakuwa ni kama matokeo yale yanaweza sana sana ukipata uenda labda kwenye chuo fulani cha VETA au vitu vya namna hiyo. Sasa chakula, ndugu zangu wazazi, na huu ndio tumekuwa ni mtego mkubwa kwa watoto wetu. Chakula sio mchango. Ukikuta walimu wanasema leteni mchango, na labda wanakosea tu namna kutamka. Chakula sio mchango. Lakini tafiti zimesema huwezi kumweka mtoto mdogo kutoka saa 11 alivyoamka kwa wazazi wake mpaka saa 9 ndo anarudi kwenda kula kwa wazazi wake tena. Mtoto kwenye makuzi yapo kwenye umri huu mdogo. Wakasema ni vizuri sera ya chakula iwe ni sera muhimu. Sasa kuna kuchanganya. Tukisema nenda kalete
Fedha ya chakula, tungeweza kusema nenda kalete wali ili wote mje mle hapa
sasa kila mmoja atajiletea chakula anachokielewa yeye. Ndio maana tukasema chakula ni cha muhimu
kwenye mashule ili taaluma zetu ziweze kwenda vizuri. Sasa elimu bure ni nini? Ni zamani tulikuwa tunalipa ada, tulikuwa tunalipa pia hela za mitihani kama mnakumbuka wazazi. Lakini marais wetu hawa, Mheshimiwa Rais Samia akasema hebu hizi ada tuachane nazo, mitihani italipa serikali yenyewe.
Sisi mkoa wa Dar es Salaam tunapokea si chini ya bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya ada na posho za walimu. Sasa chakula tusipoalisha watoto wetu vizuri, nini kinatokea? Anatokea mtu wa kawaida sana barabarani, anamchukua binti yako kwa chipsi moja na Pepsi ndogo. Mwisho utavuna ulichokipanda. Lakini wazazi wangu ninyi sikilizeni niwaeleze. Mzazi akimnyosha vizuri mtoto akala, akashiba, akamaliza, akafaulu, msifikiri ni faida kwa mwalimu. Mimi leo ni mkuu wa mkoa, mimi namkumbuka mwalimu mimi. Mwalimu alishamaliza wajibu wake. Mzazi wangu ndio anapata faida za haraka kuliko hata huyo mwalimu. Kwa hiyo anayepaswa kuandaa
malezi mazuri ya mwanae kwenye mambo ya chakula ni hii. Amezungumza pia hapa mambo ya remedial kwamba mnachangishwa. Atajibu hapa na msimamisha mkurugenzi muda sio mrefu.
Na mmepiga makofi. Najua mmepiga makofi kwa sababu ile shilingi 1500, 3000 ni kwa sababu tu ya hali ya maisha. Lakini ndugu zangu, ingelikuwa mwalimu anasema kalete 1500 tuje tuanulie wanao gongo, leo mngetoa machozi. Lakini wanachokisema ni nini? Kiko hivi, mwalimu haliwezi kumwajiri mwalimu.
Mwalimu mkuu hawezi kumwajiri mwalimu. Mmenielewa ndugu zangu wazazi? Shule anawekewa mwalimu mkuu, anapelekewa shule wanafunzi 1000, walimu 15. Lakini katika walimu walioletewa, walimu wa sayansi wawili, labda walimu wa arts kadhaa. Mwalimu anakaa na wenzake anajiuliza, jamani, mimi nimepewa uongozi, hivi nifanyaje? Niendelee kuacha watoto wetu wapotee au nikae na wazazi tukubaliane angalau tutafute hata walimu wengine waje wasaidie mzigo wa walimu ambao hawapo? Huyu akipata division 1 ni sadaka kwa mzazi wake. Sasa hapo napo wazazi kadhaa, hapana, hatuwezi kulipa, hapana. Na walimu nao wanasema, jamani, sikilizeni, hatuwezi kufurahia matokeo ya mtoto. Kwa mfano, nimeenda kwenye shule moja hapo pale Temeke, wanafunzi wa form 4 wako 200 karibu na 90, waliopata division 4 ni 100 karibu na 75. Waliopata division 0 wako karibu 170 na. Sasa tukiwauliza walimu wanasema, tulishawahi kufanya hivi, wazazi wakaja juu. Mwingine akaja hapa akasema hiyo sio haki ya wanadamu. Tukasema haya, muwaache wazazi wavune walichokipanda. Kwa hiyo huyu bwana mdogo kama angeweza kuwa na uelewa mzuri kwa sasa na amegundua kosa lake lilikuwa wapi mpaka akaja akapata hiyo division aliyopata, wala sio kwa sababu alikuwa ashibi. Mimi bwana mdogo nikueleze kitu kimoja. Mimi nimesoma shule kilomita 20 na kwenda kilomita 20 na kwenda tena kilomita 20. Hata hicho chakula hatukijui. Dar es Salaam kuna uzembe mdogo wa watoto na kuna uzembe mkubwa wa wazazi. Ninyi wazazi leo watoto wetu wamekosa hata sauti za mamlaka. Sauti ya baba nyumbani haipo, baba yuko bize. Mtoto akikosa sauti ya mamlaka sio kizazi kizuri kwa baadaye. Hawa watoto wa kiume leo wapo leo, ukiwaangalia na wao wanajilalamisha kama mabinti, mikono wanaitupa hivi. Vijana wetu hao. Na wazazi mpo na simu mnachakachaka, mnafanya fanya hivi. Mkurugenzi, hebu shika mic kidogo na wewe, hebu na wewe malizia kwa neno moja. Lakini ameuliza pia mwendo kasi. Mwendo kasi jamani, mmeviona hiki kituo kilichoko hapa nje, mmeviona? Ni kwamba barabara zimejengwa mabasi machache. Ni kweli kabisa. Kilichofanyika, hiyo barabara moja tu mnayoiona, barabara ya zamani ya kutoka pale Magogoni kwenda mpaka kule Kimara mpaka Mbezi, hiyo barabara kwa mfumo huo wa barabara unahitaji mabasi 775. Mabasi mangapi jamani? 775. Ukinunua Marco Polo moja Scania ni zaidi ya milioni 600 moja. Piga mahesabu, milioni 600 mara 700, mara 700 niliyoitaja inakuwa ngapi? Alichokifanya Mheshimiwa Rais kwa sasa, tayari mchakato wa kununua mabasi
Machache tena umeshafanyika ili uje njia hii iende mpaka Kilwa Road, njia ya kwenda kule Mbagala ambako njia zimeshakamilika lakini mabasi hamna. Kwa hiyo swala mabasi ni changamoto kwa sasa, na yaliyopo yalishanunuliwa na mengine, ndugu zangu, sio uongo, tutete hapa. Mengine kwenye kile kituo cha Jangwani, mvua ilipokuja maji yakaingia kwenye injini. Yale maji yaliyoingia kwenye injini yale yalikuwa ndio maji ya kwenye ubongo wa watu waliojenga.
Mheshimiwa Rais Samia sasa amekuja na mpango mpya, ndio huo alikuwa anausema DC. Kutakuwa kuna ujenzi mkubwa kutoka Magomeni mpaka Faya wa daraja lile, kuepusha tena ule yale mambo, na stendi ile na yenyewe itaboreshwa kwa namna pana ili kusiwe kuna hayo yanaitwa mafuriko. Wewe huwezi kupeleka stendi kwenye mto alafu unasema mafuriko. Si uuni wa akili huu? Uongo kweli jamani? Wewe huwezi kupeleka stendi eti kwenye mto kabisa hapo mafuriko, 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 wakati maji yamepita kwenye mkondo wake. Maji yanaenda, yanapita, yanaendelea kwenda safari yake. Wewe umeyazibia njia. Kwa hiyo wale walipaswa kutandikwa bakora, na hasa wale waliochora na kuanza kuweka mawe pale, wadanganyifu.
Waliwadanganya viongozi. Kwa hiyo bwana mdogo, hiyo ndio hali ya mwendokasi. Sawa sawa? Lakini umeuliza pia swali zuri. Haya mkurugenzi, hebu eleza kidogo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tuweke kumbukumbu vizuri, kwanza hakuna elimu bure.
Sogea.
Hakuna elimu bure, ila kuna elimu bila malipo. Maana yake ni kwamba gharama ambazo wananchi walikuwa wakigharamia awali, serikali ilikubali kubeba ule mzigo. Mtakumbuka siku za nyuma tulikuwa tunaambiwa ujenzi, madarasa, madawati, mara ununuzi wa vitabu, gharama zote zile zilichukuliwa na serikali. Kwa hiyo ni elimu bila malipo, lakini sio elimu bure. Ni kwa sababu gharama zile zimechukuliwa na serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hizi zote ziko chini ya TAMISEMI na ziko chini ya halmashauri. Maana yake shule hizi ni mali ya wananchi wenyewe. Serikali inatoa fursa ya wanajamii kukutana. Na katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio wazazi. Tukiweka wazazi, maana yake kwamba tumewashurutisha wenye watoto. Lakini tunaposema jamii, maana yake ni wakazi wa eneo husika, mwenye mtoto na asiyekuwa na mtoto. Serikali imetoa fursa ya kukutana katika eneo lao. Wanapojadili maendeleo yoyote, wajadili pia masuala yanayohusu nini? Elimu. Waseme katika eneo letu, kwa nini ufaulu sio mzuri? Wataposema ufaulu sio mzuri, inawezekana wakabaini kwamba watoto wanakaa muda mrefu bila kula chakula.
Kwa hiari yao wao wenyewe wakazi wa eneo husika wanakubaliana kupitia mkutano wao, lakini mwishoni mwa siku tumetaka waandae muktasari ambao muktasari ule upitia kwangu na upeleka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na nauleta kwako kuomba ridhaa kwamba wananchi hawa wameomba ridhaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mara kadhaa umekuwa ukipinga pale ambapo unaona kwamba gharama zilizotajwa hata kama ni wazazi wote, lakini unapobaini kwamba kuna watu watashindwa kuafford, umekuwa ukipinga, unasema pana, gharama hizi ni kubwa, kikao kikae, watafakari tena ili kumwezesha kila mwenye mtoto, kila mwananchi aweze kushiriki. Maeneo mengine wananchi wao wenyewe, na kama ulivyozungumza na kama alivyozungumza daktari, mkoa wa Dar es Salaam kiuchumi tunaotofautiana na maeneo mengine. Mfano mdogo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, juzi wazazi wa sekondari ya Olympio na Diamond walikualika wao wenyewe kwa hiari yao, wakasema tunataka kufanya fundraising tujenge madarasa. Kwa hiari yao wao wenyewe wamekuja kukushawishi kupitia mwenyekiti wao kutokana na hali zao. Kwa hiyo
Haizuiliwi Watanzania kuintervene kwenye maendeleo ya shughuli zao na maeneo yao. Niliomba tuliweke hili vizuri. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Huyu anayeongea ni mkurugenzi wa jiji la Ilala. Kama mzazi lakini kama kiongozi nimeona naye aongeze kidogo. Basi nafikiri umeelewa kidogo kijana wangu, si ndio? Hujaelewa nini? Swali gani hilo? Swali gani? Haya basi malizia mara moja ili labda nisije nikakubania. Naomba ufupishe.
Sawa. Nauliza vipi kuhusu site kwenye biashara, hivi wapo au hawapo?
Kuhusu
Site wale ambao wanachukua labda biashara za watu, wapo au hawapo? Ndio swali langu hilo basi.
biashara za watu zipi hizo? Liweke vizuri.
Haya, sasa hapo nani kuliweka vizuri. Sasa hapo inabidi nani niongee kiubana kidogo. Si site hawa site ambaye
Site wepi? Jamani, nani alielewa swali hilo? Site nani? Mgambo.
gambo wewe.
Mgambo. Mgambo wapo.
Haya, ndio nilikuwa ambavyo nauliza.
Mgambo wapo.
Kwa sababu kuna siku niliwakuta kwa watu wanachukua labda viroba vyao vya biashara wanakimbia.
Mgambo wapo.
Kumbe nyuma kulikuwa kuna gari la mgambo. Sasa nilikuwa ninauliza
Mgambo wapo.
kwa maana gani wao? Ndio swali langu ambalo swali zuri ambalo wale wafanyabiashara wanafanya biashara bila kutafuta maisha.
Haya, sawa. Sawa. Sawa.
Sasa kwa kutaka kujua.
Sawa. Haya, tumpigie makofi. Haya, nenda kakae. Kakae tu pale. Haya, mwingine?